Hamtaki hao watu siku moja waishi pamoja na yule aliyewaumba, ila mnataka kupata vitu kutoka kwao na kuwafanya wawe ni watu ambao ni wanyonge wakati wote. Wewe ni watu ambao wana udhaifu wakati wote, wakati Kristo amekwisha leta raha nafsini mwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Amekwisha leta upendo ili mtu anapomwamini aishi kama yeye. Ninakutakia mema. Mwambie tena jirani yako nakupenda sana. Mstari wa 18 anasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu Mwokozi Yesu Kristo, na utukufu una yeye sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini kuweni. Mwambie jirani yako kuweni. Unajua unaweza ukajiuliza, lakini leo nataka nikwambie kitu. Siku zote katika imani hautafikia sehemu useme mimi ninajua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa hilo? Unatambua hilo? Yaani hakuna wakati useme mimi hapa nilipo sistahili kujifunza tena. Amna. Ndio maana akasema mkijifunza siku zote. Hapa Petro anasema lakini kuweni katika neema. Ina maana ndani ya neema, neema inakufundisha. Na ndio maana tengeneza mazingira ya kwamba unapoingia kwenye ibada usikubali utoke kama ulivyoingia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakikisha ukitoka unasema aisee, leo Mungu amenitendea jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine anaweza akajiuliza, mbona tulichojifunza ni kile kile? Lakini kumbe ndio maana tumepewa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anakufundisha na kila siku anatamani utoke hatua moja uende hatua nyingine. Unajua kwa nini baba pale amesema yeye aliendaga Mwanza ya zamani? Ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo ukimpeleka anaweza akaona tofauti kabisa. Mungu akubariki sana. Na ndivyo ilivyo katika imani. Yaani wakati unampokea Yesu, yaweza kuwa kulikuwa hakuna imani nyingi nyingi zimeingia. Ilikuwa ni rahisi umwambie tu mtu Yesu anakupenda, twende kwa Yesu, akanyanyuka akafanyaje? Akakufuata. Lakini leo, asante, leo ni ngumu sana kumwambia mtu Yesu anakupenda twende. Atakwambia mimi nina imani yangu, mimi nina dini yangu niliyozaliwa na wazazi wangu, mimi ninaabudu sehemu fulani na niko chini ya uongozi wa askofu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ataanza kujisifu eneo aliyopo. Ni kwa nini? Kwa sababu siku zinavyokwenda ndivyo uhatari wa imani unavyoongezeka. Mungu akubariki sana. Wakati mimi nampokea Yesu hakukuwaga na masuala ya maji wala mafuta, yalikuwa yapo. Ila alikuwepo mtu mmoja alikuwa anasimama anasema, yo, Yesu anarudi. Na leo ukisikiliza mahubiri yake yana nafuu kubwa kuliko sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yalikuwa na kautiisho fulani. Nilipokwenda kule mbinguni nikapelekwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio zilikuwepo imani hizo, lakini leo siku zinavyokwenda ndivyo uharibifu na udanganyifu unavyoongezeka. Na kutia moyo katika hili, zidi kukua na kusimama imara katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Na kushindania kile ulichokipokea. Umepokea mpendwa kitu cha thamani. Ufahamu uliopewa wa kumjua Mungu ni ufahamu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Huo uelewa ulionao ni uelewa mkubwa, unawazidi watu wengi sana. Yule mchungaji akaniambia yeye amesoma Bible school miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi sijasoma Bible school, Ila nilipompokea Yesu nikamjua Mungu wa kweli, ninaelewa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Huko wanakosoma wanapewa tu mambo ambayo yanaweza kuteka fahamu za watu. Wanasomea saikolojia ya mtu, wanajua namna gani wanavyoweza kumteka na kumsogeza karibu na kumleta awe kundi. Lakini sisi tuliompokea Yesu, Roho Mtakatifu anatutumia ilivyo sawasawa. Mungu akubariki sana. Anatufundisha kila siku na anatuhudumia. Zidi kukaa katika imani, mtumikie Mungu kwa bidii na kutia moyo katika hilo. Usiache kuambia watu habari za Yesu, kwa sababu siku moja utaulizwa. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja utajidhihirisha mbele ya kiti cha enzi na matendo yako yataonekana, na yale matendo yako yatakapoonekana ndiyo yatakupa kibali cha kuishi pamoja na Mungu, au yatakupa kibali cha kwenda wapi? Motoni. Mwambie jirani yako hilo halikwepeki. Na ngoja nikukumbushe kitu kwamba usifikiri ni wakati wa baadaye sana. Nimesema ni kufumba na kufanyaje? Kuwa tayari tu wakati wote, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukijiangalia nafsi yako, hakikisha umesimama katika imani. Hakikisha unamtumikia Mungu kwa bidii. Vijana wapo wengi, mtumikieni Mungu katika ujana wenu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema vijana tunazo nguvu na neno la Mungu linakaa wapi? Nasi tumemshinda yule muovu. Kwa kijana, ukitambua kwamba unazo nguvu, mtumikie Mungu. Mtumikie Mungu katika kila namna, mwimbie. Nenda kawahubiri watu habari za Yesu, ili siku moja historia yako fupi. Uliwahi kusikia historia ya marehemu? Sasa ukisikiliza historia ya marehemu tajiri na historia ya marehemu maskini huwa ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tajiri ataanza kuelezewa alisoma Nigeria, alipata shahada ya ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Alienda Marekani, alienda wapi? Bwana ametoa, Bwana amefanyaje? Na huyu maskini wataanza kusema tu aliugua akafa. Bwana Yesu asifiwe. Aliugua akafanyaje? Lakini ipo nafasi ya mtakatifu. Ipo nafasi ya nani? Ya mtakatifu. Unaitwa dada nani? Dada Flaviana. Usiogope kwamba sasa mtumishi wa Mungu amesema nitakufa. Kufa kupo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ukilala katika Kristo, kama ulikuwa unamtumikia Mungu, unapita mitaani unawaambia watu habari za Yesu, ukisimama hapo unaimbisha watu wanapokea Roho Mtakatifu, hatutaacha kuyasema matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyo aliyelala hapa alikuwa ni mtumishi wa Mungu na sasa amenyamaza. Kama ulisikia sauti yake ukuamini, unakwenda motoni. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuja kwako ukamdhihaki, leo amenyamaza. Hakuna, hautasikia tena sauti yake. Kwa hiyo tutayataja matendo yake aliyoyatenda ili watu wajue ya kwamba hakuishi kwa hasara hapa duniani, ameishi kwa faida kwa kumtangaza nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutawaeleza. Hata kama alisoma, hatuna haja ya kueleza alisoma nini, alikwenda wapi. Hiyo ilikuwa ni elimu ya duniani, lakini mambo ya roho ndiyo faida. Mambo ya roho ndiyo ambayo yanampeleka kule alipokusudia kufika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Wangapi wamebarikiwa kwa neno la leo? Ninakutakia mema. Ninakupenda sana. Tuzidi kuwa tayari, Yesu yu karibu. Yesu yu karibu.
Wakati wowote atarudi, na atakaporudi ninajua ya kwamba ninyi mlioko hapa Biharamulo na sisi kama itakuwa tuko Mwanza au uko sehemu yoyote, tutamlaki Bwana hewani. Ninakutakia mema. Kwa furaha kubwa tutaishi pamoja na yeye. Paulo anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimefanyaje? Hivyo ninasubiria taji. Lipo taji kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Wakati watu wanafanya harusi au masherehe yoyote huwa wanavalishwa maua namna hii, si ndio? Si ndio mataji? Sasa lipo taji lisiloharibika ambalo umeandaliwa. Ile siku tutakapoingia katika ule mji mtakatifu, unavikwa taji ambalo halitaharibika na utaambiwa wewe umeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye mshindi, utafurahi pamoja na Bwana. Ninakutakia mema. Ninaomba usimame.